KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na tukizungumzia wafanyakazi tunazungumzia nafasi tunayoipata kupitia Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi na matawi yake yote. Na leo tumepata bahati ya kukutana na JOWUTA ambao ni wadau muhimu sana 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 kwetu. Naomba tu kwanza mjipigie makofi kwa kufika hapa. Ndugu mgeni rasmi, kwa nini nasema umuhimu wa tawi hili la TUCTA kwa maana ya JOWUTA? Kwa sababu kwetu sisi tunakutana na wafanyakazi wenzetu wanaofahamu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi sasa, kwa ambao walikuwa hawajaufahamu, kwa sababu ni chombo ambacho serikali imekianzisha ili kimlinde mfanyakazi, kimsaidie mfanyakazi, kimshike mkono, na pale ambapo kwa bahati mbaya atakuwa amepoteza maisha kutokana na kazi, basi wale familia yake au wanaomtegemea kwa maana ya beneficiaries, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umepewa jukumu la kumlinda na kuhakikisha kwamba anapata fidia kila mfanyakazi kutoka sekta ya umma na binafsi pale ambapo ataumia au kuugua kutokana na kazi. Kama nilivyosema, kwa bahati mbaya kupoteza maisha, wanufaika. Sasa taarifa hizi, ndugu mgeni rasmi, leo tuna amani na furaha sana mfuko wa fidia kukutana na kundi lako la JOWUTA, kwa maana hapa tunakuwa tumeua naweza nikasema zaidi ya ndege wawili kwa jiwe moja. Hawa ni wafanyakazi lakini vile vile ni wanahabari. Kwa hiyo watatusaidia kuweza kusafirisha habari hizi. Wenzetu wanasema kudisseminate. Watatoa taarifa kwa wafanyakazi wengine kwamba jamani, serikali imetuwekea mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mfanyakazi asiumie wala asiugue alafu akabaki na taarifa yake au asipate fidia kutoka serikalini. Kwa maana serikali inahakikisha kwamba utapata fidia yako ukiumia au kuugua kutokana na kazi. Bahati mbaya pale ambapo umauti utakuwa umemkuta mfanyakazi kutokana na kazi, basi wale wanufaika wanapata fidia. Kwa hiyo leo tuna furaha kwa sababu tunajua mtakwenda kuzitangaza habari hizi, mtahakikisha zinawafikia wafanyakazi wengi zaidi, na kama alivyokuwa amesema kiongozi hapa kutoka JOWUTA, tutajitahidi kuyafikia makundi mengi zaidi. Rais wa TUCTA anafahamu kwamba tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa pamoja sana, kwa maana ya WCF na TUCTA pamoja na matawi yake yote. Tuko mbele sana sisi WCF kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na nyinyi, maana mnatupa nguvu, mnatushika mkono. Kwa hiyo mnatusaidia kutuelekeza tufuate wafanyakazi huku, tutawapata huku, tutawakuta kule, wapeni elimu hii. Na sisi tumejipanga, ndio maana kama unavyoona tushaanza hapa leo. Tumeanza na mada kwanza ya sheria, kuweka basics vizuri, lakini tutaendelea na mada nyinginezo. Tutaelezeni taratibu kama walivyosema za kuleta madai kwa mfanyakazi, kufika WCF zinafika namna gani. Tutajua mambo mengi hapa, kutumia njia mbalimbali ikiwemo njia za online. Maoni yenu mnayatoa vipi, yanatufikia vipi na tunayafanyia kazi. Kwa hiyo sisi ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Kwa kifupi ni furaha kubwa. Tusiongee mengi zaidi kwa sababu leo ni siku yetu, tutazidi kukumbushana mambo mazuri mazuri, lakini kwa kifupi tumefurahi sana kuwa hapa na tunazo salamu nzuri kutoka kwa wafanyakazi wote wa WCF wakiongozwa na mkurugenzi mkuu ambaye amesema angetamani kuwepo hapa yeye mwenyewe, lakini anafahamu kwamba timu aliyoituma itaweza kuwasilisha vyema elimu hiyo, na anauamini sana uongozi huu wa TUCTA, na anafuraha kujua kwamba wanajua kwamba bado tuko pamoja, na anaahidi kuendelea kutoa ushirikiano. Nami niseme pamoja na wote ambao tumefika hapa, tuko pamoja. Tunakupeni thamani kubwa sana. Solidarity
Forever.
Solidarity Mshikamano JOWUTA oye!
Forever. Daima.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.